Yanayotakiwa kuzingatiwa. Jamaa, narudi katika kitu kimoja muhimu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndivyo tunavyotakiwa tumswalie hivyo. Mwenyewe amesema katuachia vitu viwili vizito vyenye thamani, tukishikamana navyo hatutapotea. Cha kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qur'ani tukufu, na cha pili ni Ahlul Baiti wake. Hawa Ahlul Baiti wake yamepita yaliyopita katika tarehe, katika historia, wameuliwa, wamechinjwa, wamefukuzwa mpaka leo. Hao masharifu ukisikia ni katika hicho kizazi cha Mtume. Na subhanallah, jambo moja linasikitisha sana, baadhi ya hao hao masharifu ndani yake wako wanaopinga hizi hadithi. Jambo la kusikitisha sana. Mtume katuachia Qur'ani na kizazi chake. Kizazi chake wanapatikana masharifu. Hao masharifu baadhi yao wanapinga hadithi hizi. Sasa wewe utasema nini mambo haya? Ndio ile kwamba kuna kitu kinachoitwa watu wamekuwa brainwash. Wamefikia mahala mpaka wakaona hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam haina uzito. Lakini ndo narudisha pale pale nilipouliza mwanzo, wewe mbona ukiswali unamswalia Mtume na Ahlul Baiti wake katika swala, ndani ya swala, na unamswalia Nabii Ibrahim na Ahlul Baiti wake ndani ya swala? Kwa nini wewe tena nje ya swala yako unamswalia Mtume peke yake? Inataka uzingatie, utie akilini alichotuachia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Qur'ani na Ahlul Baiti wake. Naam, kuna hadithi zinazozungumza habari ya sunna, kushikamana na sunna. Hakuna Muislamu anayekataa kwamba Mtume katuachia sunna, yani sunna mwendo wake, sunna hadithi zake, sunna kauli zake, sunna vitendo vyake, sunna takriri zake, kwa maana hiyo. Lakini kushikamana na hiyo sunna na Qur'ani vile vile inahitajia Ahlul Bait watufasirie Mtume kasema nini kwenye Qur'ani na kwenye sunna. Sunna yenyewe peke yake haitoweza kukuongoza bila ya kutafsiriwa hii sunna, na wenye kutufasiria sunna ni Mtume na Ahlul Baiti wake alotuachia Mtume ili tupate kushikamana nao. Hawa Ahlul Baiti ndio wenye kujua Qur'ani sawasawa. Hawa Ahlul Baiti ndio wenye kujua sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sawasawa. Tukishikamana nao tutaongoka sawasawa. Lakini ukiwaacha, basi ndio pale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyazungumza haya kwa mafumbo kwamba mkishikamana na hivi viwili hamtapotea. Kinyume chake ni nini? Usiposhikamana na hivi viwili utapotea, au ukishikamana na kimoja utapotea. Sasa ili tusipotee ni lazima turudi tushikamane na hivi vyote viwili.